Unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada Yesu.
Yesu, Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Yesu, Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unakulilia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Moyo wangu unaumia, unitumie msaada.
Ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Nakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ai, ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ai, ninakulilia Baba, uonekane kwangu. Ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ai, ninakutafuta Baba, uonekane kwangu. Ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ai, ninakulilia Bwana, uonekane kwangu.
Ninakulilia
Bwana, uonekane kwangu. Tunakulilia Bwana, uonekane kwangu. Ninakulilia Bwana, uonekane kwangu. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. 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 Sikuwa hivyo tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Sikuwa na nyumba tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Sikuwa hivyo tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Sikuwa hivyo tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Sikuwa hivyo tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue
Yesu,
nimeona mabadiliko. Sikuwa na ngali tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Sikuwa na pesa tangu nikujue Yesu, nimeona mabadiliko. Tangu nikujue Yesu, Nimeona mabadiliko. Inua mikono yako, mwambie Bwana anene na maisha yako.
Kĩlya moko maku.
Mwambie Bwana anene na moyo wako.
Ĩa Yesu
Mwambie Bwana anene na nafsi yako.
Ĩa Yesu anene.
Mwambie Bwana anene na wewe.
Ĩa Yesu anene.
Mwambie Bwana anene nawe.
Ĩa Yesu anene.
Mwambie Bwana anene na wewe Katika jina la Yesu.
Yesu anene. Syĩtwanĩ ya Yesu.
Mwambie Bwana anene na wewe.
Yesu anene.
Mwambie Bwana unataka ukamuone.
Ngai wenda.
Mwambie Bwana unataka ukamuone kwa maisha yako, kwa moyo wako, kwa nyumba yako.
Ngai wenda Thayũnĩ waku. Ngoonĩ yaku. Nyũmbanĩ yaku.
Mwambie Bwana unataka ukamuone.
Ngai wenda ũmwona.
Mwambie Bwana tu ningetaka ukamuone. Ningetaka nikakuone. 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 Mwaka huu nikakuone.
Baba,
Mwaka huu nikakuone. Mwaka huu nikakuone. Mwaka huu nikakuone. Mwaka huu nikakuone.
Baba,
Mwaka huu nikakuone. Mwaka huu nikakuone. Mwaka huu nikakuone. Ningetaka nikakuone.
Baba,
Ningetaka nikakuone. Ningetaka nikakuone. Ningetaka nikakuone. Ningetaka nikakuone.
Baba, ningetaka nikakuone. Ningetaka nikakuone. Ningetaka nikakuone.
Moyo wangu kakuone.
Baba,
Moyo wangu kakuone. Moyo wangu kakuone. Moyo wangu kakuone. Watoto wangu wakakuone.
Baba,
Watoto wangu wakakuone. Watoto wangu wakakuone. Watoto wangu wakakuone. Nyumba yangu ikakuone.
Baba,
Nyumba yangu ikakuone. Nyumba yangu ikakuone. Nyumba yangu ikakuone. Nyumba yangu ikakuone.
Baba,
Nyumba yangu ikakuone. Nyumba kwa kazi yangu nikakuone. Kwa maisha yangu nikakuone.
Baba,
Kwa maisha yangu nikuone. Maisha yangu yakakuone. Maisha yangu yakakuone. We bless you, Father.
Nĩtũkũtũngĩa Syĩtwanĩ ya Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Keti.
Kala nthĩ.
Katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Nataka kuona kuanzia leo action ya watu.
Kuma ũmũnthĩ nĩenda kuona ũndũ wa andũ.
Watu wakichukua hatua.
Andũ makĩosa ĩtambya.
Niliweka ofisi ya watu wakujange kuniona kwa sababu ya washirika sana sana, sikuwa nataka wale watu hawajaokoka.
Eekĩie ovisi nĩ kana andũ mokae ũmona, mũno mũno eekĩie kwondũ wa athaithi.
Nikifundisha mafundisho kama ile nimekufundisha,
Amanyĩsya maũmanyĩsyo ta ala waũmanyĩsya,
ukuje uniambie kama baba yako wa kiroho,
ũka ũmũtavye ta ĩthe waku wa veva.
Nitenganishe na roho fulani ama roho fulani.
Ndilany'a na veva mũna.
Na nikaweka ofisi ndio nikuwe na siku ya kukaa chini na wewe tunaongea.
Na aia ovisi nĩ kana ethae na ĩvinda ya kwĩkala nthĩ naku.
Alafu tunaanza maombi na wewe.
Na ĩndĩ mũyambĩlĩlya mboya.
Mpaka ushinde hiyo kitu.
Nginya ũkĩlye vinya kĩndũ kĩu.
Mnanielewa?
Nũkwatya?
Kwa hivyo nianze kuona watu wakichukua hatua, maana nafundishanga vitu na alafu mnaenda mnakaa na zinawamaliza.
Enda kwona andũ makĩosa ĩtambya, nũndũ amanyĩasya andũ ũndũ na mũithi mũyĩkala nthĩ, mũiminawa nĩ ũndũ ũsu amũvundĩtye.
Na hiyo ni kitu mbaya sana.
Na nĩ ũndũ mũthũku mũno.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Unajua tu na uko na ufahamu.
Nĩwĩsĩ na wĩ na ũmanyi.
Na nimekufundisha.
Na wĩ mũmanyĩsye.
Then unaenda unakaa chini.
Na ũithi ũyĩkala nthĩ.
Na unaendelea na kuumilia ndani.
Na ũyĩendeea na kũũmĩa nthĩnĩ.
Na unajua kile kinanisumbua ni kile nilifundishwa Nĩwĩsĩ
na tu na pastor. kĩu ngũkĩũnthĩny'a nĩ kĩla namanyĩiw'e nĩ pastor.
Chukua hatua, kuja uniambie hiki ndicho kinanisumbua.
Osa ĩtambya. Uka. Umwie kii na kii nicho kiunthĩnia.
Nataka tuanze safari ya kiroho, univunjie hiki kitu kiache kunisumbua.
Nenda twambĩlĩlye kyalo kya veva. Undulile kindu kino kieke kunthinia.
Kataa upofu wa kiroho,
Lea ulalinda wa veva.
kwa sababu watu wengi mmewekwa upofu.
Nundu aingi mwikitwe ulalinda.
Hata ukifundishwa uchukui hatua.
Ona wamanyĩw'a ndwosaa ĩtambya.
Wengi wako na upofu plus ignorance, plus
Angi mena ulalinda kwongela kivuthiisyo. Kwongela
kuzoea maisha ile anaishi.
kumanyia Thayu ula wikalaa.
Kuna mtu anakuanga kwa shida lakini amezoea hiyo shida, ameona kama kawaida.
Pe mundu wikalaa na thina no yithie wamanyie thina ona too wa kawaida.
Juzi nilienda kuombea mboma moja pale Matuu.
Anaendie kuvoya musyi umwe vaa Matuu.
Mama ameishi miaka 40 na kunguni kwa kitanda,
Kiveti kitwie na ngungu ni miaka 41.
na akazoea.
Na kyamanyia.
Kufika hapo nikapata ni za kutumwa.
Kuvika vu ethia ni sya kwikiwa.
Kufanya maombi hivi,
Kwika mboyo.
kuanoint hiyo kitanda, zikaanza kukufa peke yake.
Kwitikisya mauta kitanda. Syambia ukwa syoka.
Saa hiyo zilikuwa zimewatenganisha na mzee.
Ndatiko isu sinamatanukanĩtie na mume.
Mzee akajenga nyumba yake pale compound.
Mume akaka yake ba yote.
Kwa hiyo compound mzee akajenga nyumba yake pale, analala peke yake, bibi ako na yake.
O musyi usu. Mume nyumba yake yibaya akoma weka na kiveti yacho ngunguni simatanukanĩtie veva wa kutaanukania amalungilya.
Kunguni zimewatenganisha, roho ya separation. Nikawapukusia usiku huu, walilala nyumba moja, kitanda moja
Wiyo usu makoma kitanda kimwe na makoma nyumba imwe.
for 40 years.
Mpandu pa miaka 40.
Usizoee vitu zingine.
Ndukamanyia sindu ingi.
Wamekaa 40 years bila kuenjoy, saa hii wamerudiana. Jana
Mekalite miaka 40 mate utananiana.
mzee akiwa na miaka 78,
Musee na miaka 78 kiveti 71.
mke wake 71. Jana ndio walilala kitanda moja, walitenganishwa na kunguni.
Iyo iwe makomie kitanda kimwe. Matithukaniwe ngunguni.
Maroho mengine umewayazoea kwenu,
Maveva moso umanite kwenu.
ukaona ni kawaida huku kwetu tu, huku kwetu njuu hatusomangi, wacha tu tukae huku kwetu, njuu hatufanikiangi, wacha tu hata mimi nikae.
Ai kwitu nithe tutasoma tuyendeaga twikala.
Chukua hatua,
Osa ĩtambya.
sawa?
Tiwo.
Huku kwetu hatufanikiangwi, hii ni kawaida ya kwetu.
Ko kwitu tuyendeea. Ko kwitu kwithaa kwiliu.
Wewe si wa kawaida ya kwenu.
We ndwi wa mutuo wa kwenu.
Salimia mtu mwambie wewe si wa kawaida ya kwenu.
Kethya mundu umwe we ndwi wa mutuo wa kwenu.
Chukua hatua, utoke.
Osa ĩtambya. Ume.
Abrahamu tumeambiwa alitoka.
Abrahamu twewa umie osa ĩtambya.
Chukua hatua, toka. Toka hiyo maisha ya ndugu yako, toka hiyo maisha ya mamako, toka hiyo maisha, toka.
Uma thayu nusu wa mwana mwenyu. Uma thayu senya. Uma thayu uma.
Huku kwetu hata tukitia bidii hakuna kitu kinatendekanga.
Kuu kwitu ona tweekĩa bidii ko ve kimwe tukwata kumanyia.
Umezoea tu, siwezi tia bidii maana umezoea.
Ndiĩsaikia bidii nundu numanite.
Toka.
Uma. Uma.
Ambia mtu mwingine toka.
Iyo ngi uma.
Unajua asubuhi saa 11 nikiomba hapa,
Kwakya ivoya saa 11.
niliona watu wameingia chini,
Oni andu malika nthi.
alafu wakabaki hapa,
Matiala vaa nusu.
alafu walikuwa wamefunikwa na sufuria.
Na makakunikwa na isilia.
Asubuhi nikiomba nikaona watu wameingia na chini na wamefunikwa sufuria.
Kwakya aivoya. Ona andu malika nthi na mavwikwa isilia.
Mungu akaniambia hivi, kuna watu wamefunikwa.
Ngai amwio. Pe andu avwike.
Kuna watu asubuhi nikiomba hapa, kuna watu wamefunikwa.
Pe andu kioko. Evoya vaa. Pe andu avwike.
Kuna mtu akitaka kufanya kitu huwa anafunikwa saa hiyo.
Pe mundu wenda kwika undu uvwikawa ndatika isu.
Kuna mtu akitaka kazi, makaratasi inafunikangwa saa hiyo, anakosa ile kazi.
Pe mundu enda wia. Mathangu maivwikwa ndatika isu. Aya wia usu.
Saa zile unataka kufanya kitu unafunikwa saa hiyo.
Ila ukwenda kwika undu wivwikwa maveva.
Maroho wakati haufanyi chochote aingiangi kwa action,
Ila te kondu. Nde mayika undu naku.
wanaingianga kwa action wakati kuna kitu unataka kufanya.
Malika undu naku. Ila ukwenda kwika undu.
Maroho ukiwa una action yoyote yametulia,
Maveva utena undu onoma methaa mawiti.
lakini ukiwa na action yanaamka, yanakufunika.
Indi wina Maũndũ nĩmokĩlaa Mayũvw'ĩka.
Leo nataka kuhubiri juu ya kuondolewa kifuniko.
Ũmũnthĩ enda ũtave kũmanyĩsya ĩũlũ wa kũvetangiwa ngunĩko.
Unaweza ulifunikwa usionekane.
No ĩtha wakunikiwa ndũkoneke.
Unaweza ulifunikiwa usitoke.
No ĩtha wakunikiwa ndũkaumĩle.
Inaweza ulifunikiwa usiende mbali.
No ĩtha wakunikiwa ndũkathi vaasa.
Maana ya kufunikwa
Nũndũ kukunikwa kwona
ni ya kwamba hicho kitu kisitoke.
Kũmanyĩsya kana kĩndũ kyu kĩikaumĩle.
Maana ya hii maji kufunikwa yasitoke kwa hii chupa.
Ũndũ wa kĩw'ũ kĩkũkunikwa Nĩ kana kĩikaume sũvanĩ ũsu.
Kama haijafunikwa itamwangika,
Keka ti kĩkunĩke no kĩtĩke.
Itatoka.
Nĩ kĩuma.
Lakini hii maji, maana ya kufunikwa kwake ni isitoke.
Ĩndĩ kĩw'ũ kĩ ũndũ wa kũkunĩkwa kwakyo nĩ kana kĩikaume.
Kwa hivyo maana ya kufunikwa ni usitoke.
Kwa ũndũ wa kũkunĩkwa Nĩ kana ndũkaumĩle.
Usitoke maisha fulani.
Ndũkaume thayũnĩ mũna.
Usitoke kiwango fulani.
Ndũkaume kiwango kĩna.
Usitoke level fulani.
Ndũkaume
Kwa hivyo hiyo ndiyo maana ya kufunikwa.
Ũsu nĩw'o wonany'o wa kũkunĩkwa.
Salimia mtu muulize, nje naweza kuwa niko na wewe hapa na umefunikwa?
Kakethya mũndũ nĩmũkũlya nĩnĩtha nĩ naku vana wĩ mũkunĩke.
Isaya 25 verse 7.
Isaya 25 mũsoa wa 7.
Inasema hivi: naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote.
Soma Kikamba.
Soma Kikamba.
Umesoma 7 na 8.
Mstari wa 8. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu ataiondoa katika ulimwengu wote.
Aya, soma Kikamba sasa.
Kikamba.
Isaiah 25 verse 7 and 8.
Isaiah 25 7 8. Hebu koma hapo.
Pikavu.
Kwa huu mlima Bwana ataondoa kifuniko kifunikao watu,
Kĩĩmanĩ kĩĩ Yeova akavetanga ngunĩko kĩla ĩla ĩkunĩka andũ,
na atawaondolea mauti,
na akamavetangia kĩkw'ũ,
na atawaondolea aibu.
Na aimavetangia ntheko.
Kwa hivyo unapofunikwa, unapatwa na aibu na unapatwa na mauti.
Ĩla wamina kũvw'ĩkwa, ũkwatawa nĩ ntheko Na ũikwatwa nĩ kĩkw'ũ.
Kwa hivyo anasema atawafunua kifuniko kiliowafunika.
Easya akamũvua Kĩkunĩko kĩla kyamũvw'ĩkie.
Wakati unapotaka kuendelea, inasema Isaka alipofukua kisima, walitetanisha na wakafunika kisima chake.
Ĩla ũkwenda kũendeea, Biblia yasya Isaka ĩla wavukũie kĩthima, nĩmatetanisye na Mavw'ĩka kĩthima kyake.
Biblia inasema akafukua kisima ya pili,
Biblia yasya avukũa kya kelĩ,
kikatetanishwa tena na kikafunikwa.
Matetania ĩngĩ na mavw'ĩka.
Kuna watu huwa maisha yao inafunikwa
Ve andũ thayũ woo wĩthĩawa wa ũvw'ĩkwa Nĩ kana ndũkonekane.
isionekane. Maisha inafunikangwa, Kazi ya mtu inafunikangwa, Ndio makastoma wasikuone na wasijue kile unauza ni nini.
Thayũ nũvw'ĩkawa. Wĩa wa mũndũ nũvw'ĩkawa. Nĩ kana andũ makwone Maikamanye ũthooasya kyaũ.
Unafunikwa, unakuta uko na vitu nzuri, lakini watu hawaoni.
Ũkethĩa wĩna syĩndũ nzeo, Ĩndĩ andũ mayona.
Uko na huduma nzuri, unatoa, lakini watu hawaioni kwa sababu imefunikwa.
Wĩna ũthũkũmi mũseo, Ĩndĩ andũ mayona. Nũndũ nĩ mũvw'ĩke.
Zamani nilikuwa naombea watu vizuri wanafaulu,
Tene avoyea andũ makaendeea,
lakini nikiwaombea hivyo hawaoni kama nimewapea msaada, hawanikumbuki mimi.
ĩndĩ amavoyete mayona ta wamanenga ũtethyo, Mayamũlilikana.
Ninawasaidia, lakini nimefunikwa.
Ĩndĩ nĩ mũvw'ĩke.
Wakishasaidika, hawaoni kama kuna mtu
Matetheka, Mundu wa mali makamwete ngilasi ya kiwu,
wamletee glasi ya maji, wamletee shukulani, wanafaulu.
mamwete mubea makaendea nundu we mwene ena thina akabugwa akabua andu makonekana indi we ni muvithe mai mwene
Lakini kwa sababu mimi mwenyewe niko na shida, ninafunua watu wanaonekana, lakini mimi nimefichwa, hawanioni. Hawanioni kama ni mimi nimewasaidia.
kana ni wamatethete we nukumatethia makathi na utanu indi we aitiwe muvithe.
Wao nawasaidia, wanaenda na furaha, lakini mimi naachwa mafichoni. Leo naombeanga watu, mtu anaenda anapiga simu tena, ananiambia kuanzia leo sipatii mtu mwingine fungu la 10, ni wewe, maana wewe ndio umeniombea na nikaona Mungu, nitakuwa na kuombea siku zote.
Umuthi nuvoyea andu mundu akathi aikuna simu we kuma munthi tiunengongi kilungu cha 10 nundu nuomboyei na nona Ngai ngauvoyea mavinda onthe.
Juzi niliombea CID mmoja hapa,
Avoya CID ungi vaa
alikuwa amefungwa.
unai mwove
Baada ya kumwombea kwenda na kufaulu, akaniambia siku zote mimi ndio nitakuwa ngandi yako mpaka siku ile nitakufa.
itina wa kumwove na kumuvoya na kuthi na kuendeea amwe matuku onthe ngetha ngiusesea nginya ila ngakwa
Na mambo yako ukiona mtu anacheza na mimi ndio nitakuwa nakufanyia uchunguzi
noloka thauka naku ninya ngauchungusya mana
bure. Na baada ya hiyo akaniambia nitasimama na wewe mpaka hata bunduki nakuletea,
na itina wau amwia niungama naku nginya ivuti ngukwetea
nitakulipia kwa serikali nikuletee,
nikuivia silikali na ndikwetea
na nitakuwa nakuletea fungu la 10, sitapea mtu mwingine.
na ngakwetea kilungu cha 10 ndikane ungi ni wa kanisa munene wi Kenya ndiweta amwia kuma munthi kilungu cha chako nundu ni wambumya vala nivithite na maundu makwa nimambiie kuendea ninang'ang'ana
Ni wa kanisa kubwa sana iko Kenya, sitaitaja. Akaniambia kuanzia leo fungu la 10 yote ni yako, maana umenitoa mafichoni na mambo yangu imeanza kufaulu. Nilikuwa ninang'ang'ana. Alikuwa na mangali, ako na ngali mbili, alikuwa amespeak on sale kwa sababu ya shida.
e ngali ile ana nundu wa thina
Nilivyomfunua hivi, mambo ikafunguka.
ila namuvuie maundu mabingu ula nathoosya ngali kwandu wa ndini maundu mabinguka aivathie na muthenya asya maundu makwa mavingũkie ndikaeka na ndikauma kwa ona mundu ta kama naku mundu nuvwikawa ukethia ndoneka ukethia ndesikie ukethia ndesikie nundu ni muvithe umuthi nukuthi kwivitha Yehova nukukuma kwivitha Yehova nukukuma kwivitha Yehova nukukuvua onala watethisye na maiulilikana ona ciana iria ubithitwe maikaulilikana etha wamasyaie kuvua munthi syitwani ya Yesu.
Mwenye alikuwa anauza mangali kwa sababu ya madeni, mambo ikafunguka, akalipa madeni na siku moja akasema ya kwamba mambo yangu imefunguka, sitawahi kuacha na sitatoka kwako, sijaona mtu kama wewe, nitasimama na wewe. Mtu huwa anafunikwa, unakuta haonekani, unakuta hajulikani, unakuta hajulikani anafanya nini, kwa maana amewekwa mafichoni. Leo tutaenda kutoka kwa maficho, Bwana atakutoa mafichoni. Nasema Bwana atakutoa mafichoni. Bwana anaenda kukufunua. Hata wale watu ulisaidia na wakukumbukangi, hata wale watoto wako umefichwa wakumbuki kama wako na mama aliyewazaa. Tutakufichua leo katika jina la Yesu. Ninasema Bwana akufichue, Bwana akufichue.
Yehova Yehova nawe kau ninaveta kunĩkwela yĩ ũthyũnĩ wa thayũnĩ wa kunĩkwasu ta veta ũthyũnĩ wa asia ninaveta
Fanya hivi, fanya hivi, sema nimeondoa kifuniko kilionifunika kwa uso wangu, kwa maisha yangu. Hicho kifuniko nimeondoa. Ondoa, ondoa kwa uso wako, sema nimeondoa. Mtu anazaanga watoto alafu unafunikwa, hata wanasahau na wewe.
mundu nusyaa syana na uibwikwa yulwa nuwe uyithia tita meithe na mayinya nundu niwabwikiwe.
Wanakaa ni kama hawana baba, hawana mama, kwa sababu ulifunikwa. Halo? Pasa, unajua nini?
Niwisi undu pastor
Mimi hata sijui ni nini na maisha yangu.
ona ndisi ni chao na thayu wakwa
Hakuna mtu ananionanga.
vai umwe mbona
Hakuna mtu ananifanyianga mazuri.
ona vai umwe mbikaa nesa vai umwe wi vata nakwa niki wabwikiwe
Hakuna mtu ako na anja na mimi. Kwa sababu gani? Ulifunikwa. Hata unaweza funikwa mzee asahau na wewe.
ona no bwikwa mume muse akolwa nuwe
Akujange kwa nyumba na anjui kama kuna mtu.
akoka nyumba no yithia ndesi kana ve mundu nundu mubwike wovuta
Sababu ulifunikwa. Uko hapo tu kama katuni. Kama katuni.
ta katuni.
Bwana asifiwe sana.
Yesu nataiwe
Anakuja na anjui kama kuna mtu.
ayuka no yithia ndesi kana ve mundu ndekumanya nundu mubwike.
Ana sensi kwa sababu umefunikwa. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Akawaambia nitaondoa kifuniko, na siku hiyo Bwana atawafuta machozi, hamutalia tena.
amenga veta nguniko na muthenya Yehova akamupya wa metho muikaya muthenya kamuvetea nthoni wabwikwa withaa na ntheko wabwikwa Kwithiawa na kuvuthwa.
Siku hiyo nitawaondolea aibu. Ukifunikwa unakuwa na aibu. Ukifunikwa Kunakuwa na kudharauliwa. Ukifunuliwa, aibu inaenda.
Wabua. Ntheko ikathi.
Ukifunuliwa, mauti inaenda.
Wabua. Kikwo kithi.
Mtu akifunikwa anakufa kiroho.
Mundu abwikwa akusaa vevani.
Anasema itawaondolea.
Asya ngamuvetangia.
Ukipata maiti pale imengongwa inafanyangwa nini?
Wethia maiti vaya yingonge yikawata.
Kitambo ipelekwe mochari.
Itatwaitwe mochari.
Maiti amengongwa pale amekufa.
Maiti evae wakongo akita ubwikwa.
Anafanyangwa nini? Eh?
Kubwikwa.
Simuongee kwa sauti. Anafunikangwa kwa nini? Eh? Simuongee kwa sauti, anafunikangwa kwa nini? Eh? Chairman, maiti anafunikangwa kwa nini akikufa?
Chairman, maiti ibwikawa niki?
Kavila, anafunikangwa kwa nini maiti? Nundu nde thayũ. Tom anafunikangwa kwa nini? Tom embea avw'ĩkawa nũndũ nde na thayũ, nĩ kana ala me thayũ maikamwone. Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Anafunikwa. Akikufa hivi tu anafunikwa.
Akw'a nũvw'ĩkawa.
Alafu anakaa hapo akiwa amefunikwa.
Ekalaa e mũvw'ĩke.
Na ndio unaona kule mochari.
Na nĩkyo mochari wona.
Wanawekangwa kwa drawer.
Mekĩawa ndroni.
Wanafungiwa.
Maivingĩwa.
Zamani, Sababu hakukuwa drawer.
Tene. Nũndũ kũyaĩ drawer.
Walikuwa wanawekwa kwa nyumba.
Maiawa nyũmba.
Na wanafunikwa na
Na maivw'ĩkwa mũthanga.
Changalawe. Wasionekane.
Maikoneke.
Kwa hivyo wakati ambapo umekufa, umefunikwa, hiyo inamaanisha kitu ya kwanza, umeuawa.
Kwoou ĩla wakw'a, wĩ mũvw'ĩke, ĩmaanisha ũndũ wa mbee, Wĩ mũae.
Hauko hai.
Ndwĩ thayũ.
Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba ataondoa hicho kifuniko.
Yeova easya atĩ Akaveta ngunĩko ĩsu.
Leo kuna watu tutalegesha hai.
Ũmũnthĩ kwĩ andũ tũtũngĩa thayũ.
Kuna watu mambo yao tutairudisha hai.
Ve andũ tũtũngĩa maũndũ moo thayũ.
Kwa maana mambo yao ilifunikwa na ikawa kifo.
Nũndũ maũndũ moo nĩ Na metha.
Amesema ya kwamba nitawafunua Na nitaondoa mauti na nitaimeza.
Asya atĩ ngamũvua. Na ngaveta Na ngamĩmesya.
Chochote chako kuanzia leo kipate uzima.
Chochote chako Kipate Chochote.
Nasema chochote chako kifunuliwe na kipate uzima. Hiyo ndoa yako ifunuliwe na ipate uzima. Hiyo maisha yako ifunuliwe na ipate uzima. Hautakaa kwa kifo tena, utakaa na uzima. Ninasema hivi, utaishi na uzima.
Wĩkala na thayũ.
Mimi hakuna kitu nashikanga hivi kinakosa kuwa kizima.
Vai kĩmwe ũkiitaa kĩkaema ũtw'ĩka thayũ.
Mimi hakuna kitu nashikanga hivi kinakosa kuwa na uzima.
Vai kĩmwe ũkwataa Kĩkaema ĩtha thayũ.
Hata kama ni nini, Nikishika hivi, kinapata uzima.
Onetha nĩ kyaũ. Akiita Kĩkakwata thayũ.
Kwa hivyo akasema ya kwamba nitafunua kifuniko.
Asya akavua.
Kuna watu wanangojeanga.
Ve andũ meteelaa.
Wakati unataka kupata kazi nzuri, wanakufunika.
Ĩla ũenda ũkwata wĩa mũseo, Mayũvw'ĩka.
Unakosa kuchukuliwa.
Ũyema kwoswa.
Umeenda interview.
Wathi kwĩka mũtiani.
Hiyo siku ya interview, maroho inaamuka.
Mũthenya ũsu, Maveva mayũkĩla.
Inakufunika.
Mayũvw'ĩka.
Unakosa interview.
Ũyema Weka.
Umefanya, Unangojea kazi, Unakuta watu walichukuliwa kitambo.
Ũyetela wĩa. Ũyĩthĩa andũ mosiwe.
Maana walikufunika the same
Nũndũ nĩmaũvw'ĩkie.
Wanangojea.
Maketela.
Wakati unataka kuanza kitu yako, elewa ya kwamba kuna maroho husoma mtu.
Ĩla wenda kwambĩlĩlya ũndũ waku, manya kana Ve maveva masomaa mũndũ.
Una monitor. Kuna maroho inakuanga na kioo.
Methaa na kĩoo.
Salimia mtu.
Kethya mũndũ.
Kuna maroho inakuanga na kioo.
Ve maveva methaa na kĩoo.
Inakuangalia.
Maũsyaĩtye.
Wakati unataka kufanya kitu, inaamuka.
Ĩla wenda kwĩka ũndũ, Mayũkĩla.
Inakufunika.
Mayũvw'ĩka.
Inaweka pasia.
Mayĩkĩa pasia kana kĩsiĩi.
Unaona ukiwakisha moto, na uweke hii kitambaa maji, Hivi.
Nĩwene wakwatya mwaki, no yilĩla kĩtambaa kyu kĩ kĩw'ũ. Ũilĩle.
Huo moto utafanya nini?
Mwaki ũsu wĩka ata?
Utapoa.
Ũkitaa.
Kuna watu wanafanyangwa hivyo.
Ve andũ mekawa.
Wakati unataka kufanya kitu, saa hiyo wanakutuvia, wanakufunika, wanakuzima.
Ĩla wenda kwĩka ũndũ, ndatĩka ĩsu, maikwĩkĩsya, mayũvw'ĩka, Mayũsima.
Kama ulikuwa na kamoto kakufanya kitu fulani, wanakuzima.
Etha wĩ na kamwaki ka kwĩka ũndũ mũna, Mayũvosya.
Wanakufunika, unasahau.
Mayũvw'ĩka.
Hata saa zingine
Ona mavinda amwe.
Nilipata mzee mwingine, uamini usiamini, tangu aoe mke wake wamekaa 40 years na hajawahi kanyanga kwao.
Anethĩie mũtumia ũmwe. Wĩkĩe kana ũlee. Kuma atwae kĩveti kyake. Mekalĩte miaka 40. Na ndaakinya kwoo.
Kwenda kwao hivi,
Kũi kwou.
wacha wewe unalalamikanga tu na mzee wako anapitanga kwa gate ya kwenu.
Eka we ũtindaa ũtetete na mũsee waku atindaa esĩlĩte kwenyu.
Hao wameoana, wamekaa Nairobi ile
Mekalĩte Ilovi yĩya.
40 years.
Miaka 40.
Huyo mzee anamwambianga huyo mwanamke, wamezaa watoto, wamemaliza kuzaa,
Mutumia. Akibeti chu. Masyaĩte makamina.
na mwanaume hajawahi. Wakipanga kwenda kwao,
Mapanga kũi kwoo.
pesa inakosekana, wanakosa kwenda.
Mbesa iya. Maye maui.
Kwa hivyo wanafunika. Hata saa zingine aliniambia anavutangwa kazi.
Ona mavinda mwana muya kita obutwa wia.
Saa zile mpaka hata mama mwenyewe akaangalia akaona ni kusumbua huyo mzee, akaachana na hiyo story.
Nginya kĩveti mwene. Kyasisya kyona ĩkũthĩny'a mũtumia. Kyaekana na ngewa ĩsu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Kuna maroho inafunikanga mtu wakati anataka kukufanya kitu fulani, saa hiyo wanakufunika.
Ve maveva mavw'ĩkaa mũndũ. Ĩla kwenda kwĩka ũndũ mũna ndatĩka ĩsu mayũvw'ĩka.
Wakati unasema hivi, hapa nitafanya hivyo, saa hiyo wanasikia.
Ĩla ũkwasyo panĩkwa ndatĩka ĩsu mayĩw'a.
Maroho iko na masikio
Maveva me matũ
na iko na kioo.
na methaa na kĩoo.
Andika, maroho iko na masikio na iko na kioo ya kukuangalia.
Andĩka. Maveva me matũ na me kĩoo kya ũkũsisya.
Chochote unatanja wanasikia.
Kyonthe weta mayĩw'a.
Namba 2, wanaona kwa kioo yao, wanakufunika.
Namba 2 nĩmonaa kĩoo nĩkyo mayũvw'ĩka.
That is why
Kyu nĩkyo
there are battle you must fight.
kaũ waĩle kũkita.
Kuna vita ambazo ni lazima usipigane ndio ufaulu.
Ve kaũ waĩlĩte kũkita nĩ kana ũendee.
Ambia mtu kuna vita unastahili kupigana ndio ufaulu, kwa sababu wanakuona, wanasikia.
Ĩa mũndũ ve kaũ waĩlĩte kũkita nĩ kana ũendee. Nũndũ nĩmakwene na nĩmew'a.
Kwa hivyo watu wengi huwa wanafunikwa.
Aingĩ nĩmavw'ĩkawa.
Mwanzo chapter 20 verse 1.
Mwambĩlĩlyo 1:21.
Mwanzo 20 fungu la 20 mstari wa kwanza.
20 Mũsoa wa mbee mwambĩlĩlyo.
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Ibrahimu akaondoka huko.
akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyo ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka.
Abrahamu akatokewa na Mungu,
Abrahamu aumĩlĩlwa nĩ Ngai
akamnenea, akamwambia huyu ulioa ni mke wa mtu.
aneena nake amwĩa ũtwaie nĩ kĩveti kya mũndũ.
Hakuwa amepanga hivyo, hakuwa anajua hivyo.
Ndavangĩte na ndesĩ
Huyu ndiye alikuja kwa maisha yake ifunikwe.
sikatumithya maũndũ maku mavw'ĩkwa.
Kuna watu unaweza shikana na wao, mambo yako ifunikwe.
Ve andũ ũkwatana namo maũndũ maku makavw'ĩkwa.
Huyu mzee ana shida, lakini shida ni mke wake, na mke wake hajui.
Mũtumĩa ndena thĩna.
Hata akilaumu mzee, umekaa miaka 40 bila kwenda kwetu,
Thĩna nĩ mũka na mũka ndesĩ. Ona alaumu mũsee wĩkalĩte miaka 40 ũtathi kwitũ.
ana shida mzee, shida ni mama.
Mũsee ndena thĩna. Thĩna ĩ kĩveti.
Kile kinakataanga mzee akienda kwao kiko ndani ya mama. Kwa hivyo mwenye anataka ukombozi ni mama.
Kĩla kĩlea mũsee aithi kwoo nĩ kĩveti. So kĩveti kĩenda kũthaw'a.
Inawezekana wewe ndiye shida, unasababishanga watu wasikubariki.
Nĩvatonyeka nĩwe thĩna. Ũtumĩthasya andũ maikakũathime.
Si watu shida, wewe ndiye shida.
Ti andũ thĩna, we nĩwe thĩna.
Vile mimi nilikuwa shida, mimi nafungua watu, lakini mimi ndiye shida, nimefunikwa.
Ũndũ we waĩ thĩna. Ethasya andũ lakini we nĩwe mwove nĩ mũvw'ĩke.
Kama mwingine tulikutana wakati nilikuwa na shida, nikamsaidia.
Tongi methianie. Ĩla waĩ na thĩna amũtethya.
Baada ya kumsaidia, kwa maana nimefunikwa, akapoteza namba yangu na connection zangu, akabarikiwa na Mungu sana, akasema nataka kurudisha shukrani.
Ĩtina wa mũtethya. Nũndũ nĩ mũvw'ĩke. Asya namba yake. Athimwa nĩ Ngai mũno. Asya nenda ũtũnga mũvea.
Akaenda akatafuta pasta mwingine.
Aya mantha pastor ũngĩ.
Akamnunulia ngali.
Amũĩa ngalĩ.
Tulipokutana akaniambia, "Pastor, nilikutafuta.
Ĩla methĩanie amwe. Pastor naũmanthie.
Nilibarikiwa.
Naathimiwe.
Na nikakutafuta ukapotea.
Na naũmantha.
Hata namba yako sikumbuki.
Ona namba yaku Ona ndisĩ yaendie.
Hata sijui ilienda wapi. Na nikatafuta mtu wa kunipea namba yako.
Na namantha wa ũnenga namba yaku na.
Nikakosa. Na maana nilikuwa nimetendewa na Mungu.
Na nũndũ naĩ mwĩkie Nendaa ũnengane ngalĩ.
Nilikuwa nataka kupeana ngali. Nilinunulia pasta mwingine.
Naũĩie pastor ũngĩ.
Nilisikia kujiua.
Ewie kwĩyũaa.
Saa hiyo naenda na miguu kama kuku.
Saa isu ethi na maũũ ta Na nĩwe wamũvoyeie.
Na mimi ndio nilimuombea. Akafaulu na akaona matunda.
Aenda na ũsyao.
Lakini Anapeleka shukrani kwingine.
Ĩndĩ atwaa mũvea kũngĩ.
Na ananitafuta nimepotea.
Na nũmũmanthĩte.
Nimefunikwa. Hata hana mtu wa kumpea namba yangu.
Ona ndena mũndũ wa ũmũnenga namba yake.
Na hakuja hapa kanisani.
Na ndaaũka vaa kanisani.
Tulipatania Nairobi.
Methĩanie Ilovi.
Ni mtu nilipigiwa simu tu, "Pastor, kuna mtu anataka kukuona tu."
Nĩ mũndũ wakũniwe simu Pastor, ve mũndũ ũkwenda ũkwona.
Ako hapa, tukapatana tu.
Makwa monana.
Tukaomba, tukamalizana.
Mavoya, mamina.
Akaona mamiujiza.
Na ona syama.
Ngali akapelekea mtu mwingine.
Ngalĩ atwaie.
Kwa maana mimi ndiyo shida.
Nũndũ nĩwe waĩ.
Inawezekana ile roho shida inavuruga nyumba yako.
Nĩvatonyeka.
Wewe ndiye shida. Wewe ndiye unahitaji ukombozi. Wewe ndiye umefunikwa. Akaambiwa ile shida imekuja ni kwa sababu ulioa mke wa mtu.
Nũndũ watwaie kĩveti.
Umefunikwa kwa sababu ulioa mke wa mtu. Hiyo tatizo lote ulichukua mke wa mtu akakuletea.
Amũetea.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Salimia mtu mwambie shida si makaratasi yako.
Kethya mũndũ ũmwe thĩna ti mathangũ maku.
Ya shule.
Ma sukulu.
Ile unauliza kazi nayo.
Ũla ũkũlya wĩa namo.
Shida ni wewe.
Thĩna nue.
Sikiza.
Ĩthukĩĩsye.
Hakuna boma mbaya.
Vai mũsyĩ mũthũku.
Shida ni wewe.
Thĩna nue.
Hakuna, wanawake sikizeni.
Iveti ĩthukĩĩsyei.
Hakuna boma mbaya.
Vai mũsyĩ mũthũku.
Hata ukija kwetu, Tutakuvurunga vile unavurugangwa.
Ona ũkoka kwoo. Wĩthĩnw'a ũndũ kũ ũthĩnaw'a.
Sababu wewe ndio kisirani.
Nũndũ we nue thĩna.
Kwanza kwetu, Juu sisi ni wa kukasirika.
Kwanza kwoo. Nũndũ ĩ ma kũthata.
Ndio tutakulalua zaidi.
Mekũtembwa vyũ.
Afadhali ukae huko huko.
Kava ũkekala kũla ũĩ.
Unasikia?
Nĩwĩw'a?
Afadhali ukae huko huko.
Kava wĩkala o va ũĩ.
Huko kwanza hao hawakasirikangi.
Asu maithataa.
Hao ni wazuri, wanafanyanga kuteta.
Naseo makitaa ũteta.
Kwetu tukikasirika, Ni kukulalua, kukulalua.
Kwoo mathata. Kũtembwa, Ĩkala ku.
Kaa huko. Shida ni wewe.
Thĩna Nue.
Salimia mtu mwambie, "Nimejua leo mimi ndio shida."
Kethya mũndũ ũmwe namanya ũmũnthĩ ninyie thĩna.
Mbona hata mume wangu haniambiangi asante?
Ai, mbona mũũme akwa ona ndandũngĩa mũvea?
Hata nikimupikia chakula.
Ona ngamũuĩa lĩu.
Mume hana roho mbaya.
Mũsee ti nde ngoo nthũku.
Ana roho safi.
E ngoo nzeo.
Hata akienda kwa hoteli akiwekewa chakula, Anasemanga asante kwa hoteli.
Ona athi hoteli nekewa lĩu. Nũtũngaa mũvea
Lakini wewe ile njitu iko ndani yako.
Ĩndĩ we yĩla yĩ nthĩnĩ yaku.
Ndio isababishangi mzee aseme asante.
Nĩyĩtumĩthasya mũsee ndakasye asante.
Fukuza hiyo njitu.
Lũngya yĩndũ yu yĩvu.
Hello. Praise the name of the Lord.
Yesũ nataĩwe.
Ile njitu imekufunika usipewe asante.
Yĩimũ yĩla yũvw'ĩkĩte ũkethĩa yĩyĩ.
Ndio inahitaji kufukuzwa.
Yĩla yĩenda kũlũngw'a.
Mzee sio shida.
Mũsee ti thĩna.
Watoto sio shida.
Syana ti Ĩndĩ yĩimũ yu Ĩla yũvw'ĩkĩte.
Lakini ile njitu imekufunika Usione msaada wa watoto.
Ũkona ũtethyo wa syana.
Ndio shida.
Nĩyo thĩna.
Ndio inahitaji kufunikwa.
Nĩyo yenda kũvetwa.
Wapendwa, nimetesekea hii huduma.
Endwa athĩnĩte ũthũkũminĩ ũũ.
Hii huduma Nimeitesekea.
Ũthũkũmi ũũ. Nũthĩnĩte.
Ukiona nimefika mahali nimefika, Sio mchezo.
Wona avikĩte vala ũvikĩte. Ti ngũĩ.
Nimepigana vita nikashinda.
Okitĩte kaũ akakĩlya vinya.
Nime experience Kila life yote.
No. Kĩla thayũ w'onthe.
Halo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Ndio maana huwezi ukaniambia ya kwamba hakuna baraka.
Ndwĩsa ũmwĩa atĩ kũi Kĩla vandũ ve
Kila mahali kuna baraka. Chenye kinafanyanga mtu asipate baraka kiko ndani yake.
Kĩ nthĩnĩ yake.
Si lazima niende Nairobi niendeshe gari.
Ti nginya Ilovi nĩ kenda No atwaĩthĩsye o kũu.
Naweza endesha hapa Reserve. Na Nairobi naweza endesha.
Nairobi no atwae.
Ngali zinatoangwa Nairobi tukileta Reserve.
Ngalĩ syumaw'a Ilovi sietetwe kũu.
Ambia mtu nitaitoa Nairobi nikileta huku ushago.
Ĩa mũndũ Nĩmyumya Ilovi nĩmĩete kũu Kĩsaki.
Si umwambie.
Ndũmũtavye.
Tunaiendea huko, tunaileta huku.
Twĩmĩlatye ku tũmĩete.
Katika jina la Yesu Kristo.
Syĩtwanĩ ya Yesũ Kristo.
Kuna watu wako Reserve, Na wanakuanga wanaendelea vizuri.
Ve Andu mekuu Isaki na maendee nesa.
Na kuna mtu ako Nairobi na anaendelea vibaya.
Nonge wi Ilovi na aendee nae.
Anaendelea vibaya.
Aendee nae.
Kwanza ile matatizo, ile anaona, vile vikwazo, kule kukwama, hajui afanye nini.
Kwanza thina ula winaguo. Ula wona. Unda kukwama kula withaa nakuo ndesi eke ata.
Leo tunavunja kifuniko, tunatoka nje, tunaonekana, tunapenya, tutafaulu, tutajulikana kwa jina la Yesu Kristo.
Umunthi tutula nguniko tume nza tuonekane tukwate mukubo tuendee tumanyikane syitwani ya Yesu nitumone nane asungu mona ona itu makatwa etha ni mona andu
Tutaonekana na macho ya huruma. Wasungu wakiona watu, hata sisi watatuona. Kama wanaonanga watu kwa mitandao, wakituona kwa mitandao watatuhurumia, wataleta msaada katika jina la Yesu Kristo.
tuone makatwithia makaeta utethyo syitwani ya Yesu.
Pea Yesu makofi mazuri, tutapata msaada katika jina la Yesu.
Yesu Yesu tukwata utethyo syitwani ya Yesu.
Inua mkono wako hivi, sema nitapata msaada, watu watanihurumia, nitahurumiwa na wakubwa, nitahurumiwa na dunia katika jina la Yesu.
Kwoko kwako asya tukwata utethyo nimeumbĩw'a nĩngwĩw'a tei na nĩngwĩw'a tei nĩ syĩtwanĩ ya Yesu.
Nitaonekana, sitafichwa.
Nĩngwoneka ndivithwa nĩnguma kũla nĩnguma vala vala mambithĩte ngonekane.
Natoka kwa maficho, natoka mafichoni, mahali wamenificha nisionekane. Nimetoka nje, nimetoka nje, nimetoka nje, nimetoka nje.
Nĩnaumanza, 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 nĩngwoneka vala mambithie nĩngumĩte nĩngwoneka ya Yesu.
Declare tena, nimetoka nje. Declare, nimetoka nje, nimetoka nje, nimetoka nje. Nitaonekana mahali nilifichwa, nitatoka, nitaonekana in the name of Jesus. Simama na kiti yako ukishika.
Kama na kivila chaku ukwete,
Simama. Simama na hiyo kiti yako.
ungama na kivila chaku ukwete, ukwete u
Ukishika hivi. Hiyo yako weka kwa kichwa hivi. Hiyo yako weka namna hivi kwa kichwa. Hiyo umesimama nayo weka hivi. Yako weka hivi, ikalie nywele zako. Weka hivi, ina serious. Weka yako hivi.
iyau chaku asya syitwani ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Kifuniko yote iliyonifunika kichwa nisionekane, ikafunika watoto wangu wasionekane, ikafunika biashara yangu.
Nguniko yonthe ila yangunĩtie ikonekane ika yakunika maikonekane yakunika wia wakwa nguniko umuthi yume mutweni wakwa yume thayuni wakwa ambia kuboya
Hiyo kifuniko leo itoke kwa kichwa yangu, itoke kwa maisha yangu. Sasa omba, omba, omba sasa. Sasa omba, ondoa kifuniko, shikilia hiyo kiti kwa kichwa, omba, omba sasa, omba.
atilila kila mutweni boya
This is a prophetic, this is a prophetic.
uni wa uni wa uni ya uni ya
Hii ni ya unabii, hii ni ya unabii, hii ni ya unabii. Ondoa, ondoa, ondoa hicho kifuniko. Walio zinaondoka, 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 zinaondoka. Kuanzia leo utaonekana, kuanzia leo utaonekana. Ukienda kazini onekana, ukienda kuuliza kazi onekana, ukiuliza kazi onekana, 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 onekana. Mahali utaenda onekana.
Yangunikie mangunikie konekane nguniko yo nakwata nakunua thayuni wakwa nakunua syanani sya nĩngũthi kutetheka nĩngwendeea kukilwa na nyumba yakwa mwathi mathangu makwa mawia na masyana maivithwa na thayũ woo methi vaasa, methi vaasa, no thi vaasa, no ivasa syĩtwanĩ ya Yesu.
Walionifunika nisionekane, kifuniko yao ninashika, ninaifunua kwa maisha yangu, ninaifunua kwa watoto wangu. Nitaenda mbali, nitafanikiwa, nitafaulu, nitainuliwa. Mimi na nyumba yangu nimebarikiwa. Mimi na watasi yangu ya kazi, hata ya watoto wangu haitafichwa tena. Nimewafunua maisha yao, wataenda mbali, wataenda mbali, wataenda mbali, wataenda mbali. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu.
Moko maku
Inua mikono straight juu.
kila moko maku tambukitie
Mwamini Bwana sasa.
twikie Ngai
Chochote kilifunika maisha yako
kyonthe kyakunikie thayu waku ikikuma
kitatoka. Hata kama walikufunika na wingu la magonjwa,
onetha mauvwikie netu yo wau ikikuma vala ui
itatoka mahali huko. Inua mikono straight.
kila moko matambukite.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Bwana, kama siyo wewe ni wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo, inua mikono yako, imba hiyo wimbo.
Kama sio Wapi mimi?
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Bwana, kama si kwa neema yako ni wapi mimi? Kama si kwa neema yako kuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Tuimbe zote.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Inua mikono yako juu.
Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa
na neema na rehema tele.
Bwana.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Inua mikono. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Ebeneza ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Ebeneza ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, rehema zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, huruma zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, Zako Baba ni za milele.
Baba,
Fadhili zako Baba ni za milele.
Tunaendelea, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, Fadhili zako Baba ni za milele.
Ametukumbuka. Ametukumbuka, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba,
Fadhili zako Baba ni za milele. Ametukumbuka, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, Baba ni za milele.
Neema Amenikumbuka, fadhili zake Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Sisi wana wako tunakulilia, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakulilia, angalia. Angalia Baba, watoto wako tunakulilia, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Watoto wako tunakulilia, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Watoto wako tunakuhitaji, angalia Baba.
Angalia Bwana.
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 Watoto wako tunakusanyika, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Watoto wako tunakulilia, angalia Baba.
Angalia Bwana.
Inua hiyo mikono mbele za Bwana.
Ũkĩlya moko asu mbee wa Ngai.
Funge macho yako.
No ilalia metho maku.
Chochote kilifichwa Bwana anakulengeshea.
Kyonthe kyavithiwe Ngai nũkũtũngĩĩa.
Kuna mtu alikunja pesa zako na wakaficha kwa shimo.
Ve mũndũ alingile mbesa syaku na avitha yĩimanĩ.
Usijewahi jiwekea pesa.
Ndũkeiie mbesa.
Na kupitia kile kitendo,
Na kwĩsĩla kĩko kĩu,
pesa zimekuwa zikikukataa.
Mbesa syĩthĩtwe siũlea.
Bwana anaenda kuvunja kile kitendo.
Yeova nũkũthi ũtũla kĩtei kyu.
Inua mikono yako.
Kĩlya moko asu.
Kuna mtu mikono yake yote miwili imekuwa ikikuuma huku katikati.
Ve mũndũ wĩthĩtwe ayalw'a nĩ moko elĩ kũũ.
Kuna mama amekupangia kukuua kupitia nguo yako aliyochukua.
Ve mwaitũ ũvangĩte ũkũaa kwĩsĩla ngũa yaku wosie.
Inua mikono.
Kĩlya moko maku.
Nataka kurescue huyo mama.
Nenda ũtangĩĩa kĩveti kĩu.
Maana huyu mama amepanga kukuweka chini mwezi wa 8.
Nũndũ mwaitũ atw'ĩte ũkuia nthĩ mwei wa 8.
Inua mikono yako.
Kĩlya moko maku.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesũ.
Hiyo roho ya mauti
Veva ũsu wa kĩkw'ũ
ambayo imekamata huyu mama,
ũla ũkwete mwaitũ ũno,
amepangiwa na huyo mama mwingine.
Atũvangiwe nĩ kĩveti kyu kĩngĩ.
Funga macho yako, usher, muniletee huyo mama.
Lalya metho maku ashete kĩveti kĩu.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesũ.
Hiyo roho ina operate kwa mikono.
Veva ũsu ũthũkũma mokonĩ.
Saa hii
Oyu.
naiweka chini mateka.
Namia nthĩ ũkombo.
Imwachilie huyu mama.
Ũlekye mwaitũ ũsu.
Roho ya kifo.
Veva wa kĩkw'ũ.
Amekupangia kukuua.
Atw'ĩte ũkũaa.
Kwa sababu ya bidii yako.
Nũndũ wa kĩthito kyaku.
Na amesema hiyo familia atakuweka chini ndio imalize.
Na akasya mũsyĩ ũsu Ekwia nthĩ nĩ kana ũmine.
Maana wewe ndio uko na akili.
Nũndũ nue na kĩsũanĩo.
Hiyo roho naishika mateka.
Veva ũsu ĩna ũkwata ũkombo.
Roho ya mauti.
Veva wa kĩkw'ũ.
Sikia sauti hii.
Ĩw'a wasya.
Uko chini mateka.
Wĩ ungu ma Lekya.
Loose. Loose.
Lekya.
Roho ya mauti.
Veva wa kĩkw'ũ.
Loose.
Lekya.
Toka kwa mikono yake.
Uma mokonĩ make.
Toka kwa mikono.
Uma mokonĩ.
Toka kwa mikono.
Uma mokonĩ.
Toka kwa mikono.
Uma mokonĩ.
juu ya bidii.
Mekuwa ya kithito.
Hiyo roho naiamulisha.
Veva ũsu. Na wiyaya.
Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, ndio hiyo, shika moto, shika moto, ndio hiyo, shika moto sahi, shika moto, yeyuka kifo, yeyuka, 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 yeyuka.
Kwata mwaki. Kwata mwaki. Kwata mwaki. Kwata Nusu. Nusu. Kwata Nusu. Kwata mwaki. Kwata mwaki. Theuka. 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 Theuka.
Wanakuwa juu ya bidii, wanakuwa, yeyuka, yeyuka, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, umeshika kwa mikono, loose, loose, inua mikono yako, inua mikono yako, loose, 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 mauti, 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 loose, lakata pa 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 pa.
Mekuwa. Kĩkw'ũ. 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 Lekya.
Inua mikono.
Ũkĩlya moko.
Kuna watu watatu, pesa zenu naona zimefungwa hivi na zikawekwa kwa shimo, ndio maana hamfanikiwi, maana hela zenu zimefunikwa.
Ve andũ atatũ. Mbesa syenu mbove ũu. Na ikekiwa imani. Nĩkyo mũtaendeea. Nũndũ mbesa syenu nĩ mbw'ĩke.
Inua mikono, nafungua utajiri kwa watu in the name of Jesus.
Ũkĩlya moko. Nĩthasya ũthwii kwa andũ asu. Syĩtwanĩ ya Yesu.
Hao watu watatu, Roho Mtakatifu, utajiri wao walifungiwa pesa zikawekwa kwa shimo, ndio wasifanikiwe.
Andũ asu atatũ. Veva Mũtheu. Ũthwii woo. Mavingĩiwe mbesa. Syekiwa imani. Nĩ kana maikaende.
Huyo aliyowafungia pesa akaona bidii yao, akataka kuwamaliza wasifanikiwe, wote wakiwa watatu.
Wamoveyie. Oona kĩthito kyoo. Enda ũmamina. Maikaende. Onthe me atatũ.
Roho Mtakatifu awaite awafungue.
Veva Mũtheu. Amete Veva Mũtheu.
Roho Mtakatifu waite ndizo hizo, kamata hiyo roho, fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, fungua pesa, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, fungua pesa zao, fungua pesa zao, fungua pesa zao, hao watu watatu, fungua pesa zao, walifungiwa pesa, walifungiwa pesa.
Mete. Nasi. Kwata. Pita. Pesa. Pesa. Nusu. Nusu. Pesa. Nusu. Nusu. Pesa. Pesa. Pesa.
Mtu alikukopa akaenda akafunga pesa zako, mtu alikukopa pesa akazifunga. Funguliwa, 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 funguliwa hiyo mikono, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, chomeka, chomeka, ashaleta watu, ndio hiyo, chomeka, chomeka haraka, chomeka, fungua pesa zake, fungua pesa, pesa ndio hiyo, fungua pesa, ndio hiyo, fungua, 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 Ish. Ish.
Katalabazando ya balaba. Hawa watu hawatasimama mahali waliko, hawatasimama. Roho Mtakatifu anafungua pesa, anafungua pesa, anafungua pesa, anafungua pesa, anafungua pesa. Mtafaulu na nyumba zenu, mtafaulu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Saa hii moto umeanza kuwaka kwa mikono yao, wanasikia mikono kama inatetemeka. Moto umeanza kuramba mikono yao, moto unaramba hiyo mikono, moto unaramba hiyo mikono. Let it see what God is doing now. Inalambwa hiyo spirit, inalambwa, haitafunga mapato yako tena, haitafunga. Ndio hiyo, ndio hiyo, pale nyuma, pale nyuma katikati, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Lazima utafaulu, lazima utafaulu, wakumbali, lazima utafaulu. Hautakaa kwa kufunikwa, hautavaa kwa kufunikiwa pesa zako. Pesa zako hazitaharibiwa, pesa zako hazitaharibiwa. It is happening now, it is happening now, it is happening now. Holy Spirit is destroying that spirit. It is happening now. Shakatalabagando zakatalabazekatakaba. Inatendeka sasa, inatendeka, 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 inatendeka. I declare, inatendeka, inatendeka, inatendeka. Mania mbili lis, mania mbili lis. It is happening now. Pesa zinafunguka in the name of Jesus. Kule mtaenda na nyayo zenu, pesa zinafunguka. It is happening, my sister. Pesa zinafunguka, pesa zinafunguka. Kwa hiyo nyumba pesa zinafunguka. Mutakaa matajiri. It is happening. Acha kuwa tayari. It is happening. Mutakaa matajiri, munafunguka kule mtaenda, munafunguka kihela, munafunguka. Acha saidia, munafunguka. It is happening now. It is happening now.
Now. Pesa itafunguka. Pokea mali. Kule mtaenda, waliwafunga, waliwafunga. It is happening now. It is happening now. Fungua, fungua zake na za mzee. Fungua. Fungua, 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 fungua pesa. Waliishiwa, uliwamaliza. Walikuwa na pesa, mkawamaliza. Muliwakopa pesa, mkawamaliza. Fungua pesa, fungua pesa, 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 pesa. Natangaza pesa. Wana bidii, wako na bidii na mzee wake. Fungua pesa, fungua pesa, fungua pesa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fungua pesa. Lakata la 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 lakata la pa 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 lakata ya pa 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 lakata ya pa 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 pa. Hiyo bidii yote, fungueni pesa in the name of Jesus. Fungueni pesa zao kule mulieka, nimeambiwa zitafunguka. It is happening now. It is happening now. There is fire. There is fire now. You are releasing the money now in the name of Jesus. You are releasing. Let hapa. You are releasing the money now. Shakata labazando. Rekete yekando. Lekata labazando. Fungua pesa. Fungua pesa hizo. Fungua pesa. Leteni, fungua pesa in the name of Jesus. Fungua hizo mulificha, hizo mulifunika, mkasema wataona pesa. Fungua leo, fungua pesa zao, fungua pesa zao na mzee wake, fungua pesa na mzee, fungua pesa na kushika, fungua pesa, fungua pesa mahali uliweka, toa, toa pesa wakazione, toa pesa, muharibifu unayeharibu pesa, fungua, ish, fungua pesa, fungua pesa, uko chini ya mamlaka, fungua pesa. Lakata la bazando ritatatatatatata na kuchoma, ndio hiyo.
Wacha uone vile ataluka, pesa zitakuwa zinatoka. Asha kuwa tayari, ataluka hivi, anaweza enda na nyinyi, zinatoka huko mliweka hiyo shimo, hiyo shimo. Malaika ameenda kwa hiyo shimo,
malaika ameenda kwa hiyo shimo, zinatoka kwa hiyo shimo, zinatoka, zinatoka kwa hiyo shimo, zinatoka kwa hiyo shimo, zinatoka, zinatoka kwa hiyo shimo, zinatoka, zinatoka. Pesa sikumbali mikono, pesa zifunguke, pesa zifunguke, pesa zifunguke.
Shakatalabazando
Fungua pesa, fungua pesa
in the name of Jesus.
Ratatatatatatatata
Rikatalabazando, nimekung'oa hapo, nimekung'oa. Mwangalie, ataanguka hapa. Mwangalie hizo pesa wale walikuwa wameweka, sasa kuvuta na kutoa huko huko na kutoa kabisa, na kutoa, kutoa na mali yako, na kutoa na mali yako na ya mzee, mali yako, mali yako na ya mzee, na kutoa mali yako na ya mzee, mali yako na ya mzee, mali yako na ya mzee,
in the name of Jesus. Fungua mali yake na ya mzee.
Rakatalabazangu shakatalabaganda, utafungua mali yake na ya mzee, mali yake na ya mzee. Mlifunga wapi? Kwa nini? Mko na uhusiano gani ya kufunga mali yake na ya mzee? Mnafunga kwa nini? Mnafunga mali kwa nini? Wakipata mali iko na nini? Mali iko na nini? Hiyo mali mnafunga ya nini?
Wake anakuanga na bidii.
Mzee wake ana bidii.
Tulimfunga.
Mlifunga Hawezi akafaulu.
Hawezi akafaulu. Hapana.
Mlifunga na nini? Mlifunga mzee kwa nini?
Tulichukua mshipi yake tukaifunga.
Mshipi. Mshipi. Mshipi ya kufunga wapi?
Funga na mshipi.
Mshipi ya kufunga wapi?
Rosa yake tulichukua.
Ya trouser. Mkaenda kufunga.
Tukaifunga.
Mkasema nini?
Hata hawezi akasaidia bibi yake na watoto wake hata kidogo.
Wasumbuke,
Ateseke kabisa.
Wateseke. Aya, ulifunga kwa nini?
Juu anataka kusaidia bibi yake na bibi yake hapana.
Utaki wasaidike? Aya, fungua. Fungua hiyo pesa.
Fungua hiyo pesa. Hiyo mshipi uliweka wapi?
Yake ajifanyie kazi.
Ulienda kuweka wapi hiyo mshipi?
Ajifanyie kazi.
Hiyo mshipi uliweka wapi? Mshipi uliweka wapi?
Sikwambii.
Uliweka wapi mshipi?
Sitakwambia.
Fungua pesa zao.
Sifungui.
Fungua pesa zao.
Kwani wewe ni mwanaume sana?
Mimi ni mwanaume.
Ai, uongo.
Mbona mimi nimeendelea? Kwa nini hamukufunga zangu?
Ai.
Kwa nini hamukufunga?
Wewe sio mwanaume kuniliko wewe.
Kwa nini hamukufunga zangu? Eh? Nyinyi ndio mwanaume. Si mimi hamukufunga zangu.
Mimi ni mwanaume.
Kwa nini hamukufunga zangu? Hmm? Kwa nini hamukufunga zangu? Fungua zao. Fungua zao. Kwa nini hamukufunga zangu? Kwa nini? Kwa nini zangu hamukufunga? Eh? Mnakataa nazo? Eh? Ati mimi niko na nini? Mimi mbona hamukufunga zangu? Fungua zake. Fungua zao. Fungua hela. Fungua hela. Nimekushika. Fungua hela. In the name of Jesus. Fungua. In the name of Jesus. Na kumaliza nguvu. Na kumaliza nguvu sasa. 1, 2, 3. Nimekuua. Acheni hapo chini. Nimekuua. Nimekumaliza. Na hamutatesa tena. Achilieni tu. Ana nguvu. Achilieni kabisa. Ana nguvu, achilieni. Nimekumaliza nguvu. Mimi nimekumaliza nguvu. Nimekumaliza kabisa. Saidia. Nimekumaliza kabisa. Leta hapa. Leta hapa juu hapa. Leta hapa juu. Nimekumaliza nguvu. Nimekumaliza nguvu. Fungua hela zao kabisa. Fungua hela zao. Msifanye kazi. Msifanye kazi. Mimi. Mimi. Mimi ndio uwezo wako mimi. Waachilia pesa zao. Fungua. Utakubali kuachilia. Kama we ni mwanaume usiende. Usiachilie tujue. Utaachilia. Utaachilia. Utaachilia hela. Utaachilia pesa. Utaachilia pesa. Nimekuja huko. Utaachilia. Utaachilia.
Unanichoma kweli.
Fungua zote. Ya leo. Fungua zote.
Nimefungua kabisa.
Utaachilia zote.
Hawatateseka tena.
Utaachilia zote.
Eh, hapana.
Hawatateseka tena. Eh. Ulikuwa unakataa kwa nini kufungua?
Hawatateseka.
Ulikuwa unakataa kwa nini?
Nilikuwa nataka huyo mama ateseke, akiwa anakuanga na bidii.
Ateseke. Eh?
Eh.
Eh, haya fungua. Fungua. Hiyo mshipi ya bwanake ulichukua. Ulipeleka wapi? Ulipeleka mshipi wapi?
Nilipeleka kwa shimo, nikaichimbia chini.
Kwa shimo. Ukaichimbia na ukafanya nini?
Eh, nikaizika hapo huyo mwanaume akufe.
Eh. Huyo mwanaume akufe.
Eh,
Asiteseke, asisaidie.
asisaidie familia yake.
Eh, fungua basi. Fungua asaidie. Fungua. Umemwachilia.
Eh, kabisa.
Umemwachilia kabisa.
Eh.
Mwachilie. Enda kuzimu. Enda kule ulitoka. Enda kule ulitoka. Mwachilie asaidie. Kule ulitoka enda. Nimekung'oa. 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 Punguka. In the name of Jesus Christ. Nimekuweka huru. Free. In the name of Jesus. Anza kusaidika. Anza kusaidika. Namwombea msaada. Namtumia msaada apate hela nyingi katika jina la Yesu Kristo. Wacheni na yeye. Inua mikono yako yote miwili.
Ukilya moko maku elĩ.
Sema mikono yangu funguka upate pesa kuanzia leo.
Sya moko makwa. Thaw'a. Kwate mbesa. Kuma ũmũnthĩ.
Hautafungwa, hautakataa pesa, utafaulu, utaendelea.
Ndwiovwa. Na ndwilea mbesa. Nukuendeea. Nukuendeea.
Wewe mikono funguka kuanzia leo, nitapata pesa.
We moko. Pinguka. Kuma ũmũnthĩ. Nukwata mbesa.
Amen.
Amen.
Kama umeolewa,
Etha wi mutwae.
mzee akifungwa na wewe unakuanga umefungwa.
Musee ovwa. Na kwithaa wi mwove.
Unanisikia?
Numbiwa.
Na kile kitu shetani hatakangi sana
Na kila Satani utendaa muno
ni watu kufaulu.
Na andu kuendeea.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ndio maana nakwambianga tuombe, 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 tufungue.
Nicho ngwia Tuvoye, tuvoye, tuvoye.
Unasikia?
Nwiwa.
Wanachukua mbeti ya mtu, Wanafunga pesa, Asisaidie.
Nona mosete musivi. Makova mbesa.
Unaweza kuwa unalia mzee asaidie, Lakini si yeye.
Ndakateri. No itha uya musee ndatethasya. Nindi tiwe.
Kama amefungiwa hizo pesa, atasaidia nini?
Etha ni mwove mbesa Etethia chao.
Hata vitu zingine ni za kuombea mzee,
Ona sindu imwe syovoya musee.
Si za kushinda kusema asaidiangi.
Ti sya utinda waiti ndatethasya, muvoye.
Unamuombea. Mtoto asaidii na yeye amefungwa.
Kana Kaitethasya nako ni kove.
Unamuombea.
Ukakavoyea.
Tunaelewana?
Tukwate.
Kwa sababu vitu zingine ni vifungo na huwezi jua.
Nundu sindu ingi ni syove Ndwisa umana.
Baba, katika jina la Yesu, nimenena neema kwa kila mmoja.
Asa sitwania Yesu. Nanena mumo Kwa kila umwe.
Wiki hii ikuwe ya mafanikio kwa kila mmoja na ya kwenda mbali, Wasikwame tena katika maisha yao.
Chumwa ki withe na kuendea kwa kila umwe na wa kuthi vaasa. Ndukakwame ingi
Ni kwa jina la Yesu Na wabariki wote.
katika thayũ Sitwania Yesu. Na mwathima inyuothe.
Amen.
Amen.
Shika.